Oa songe. Sure. Kusaga kishenzi yani, nasikia una vimeo.
Mimi navo kibao tu wewe tu.
Nataka kimoja, utaniuzia shilingi ngapi?
Yaani hapa na cha 10,000, 15,000 tu. Umebaki viwili tu in short.
Hebu nikione hicho cha 10,000.
Mimi nacho hapa sasa.
Hebu nikione. Kipo fresh kila kitu.
Hicho kizima kila kitu.
Sasa nikupe shilingi ngapi bei ya mwisho?
Unajua mimi nataka 10,000, lakini kwa vile mshikaji wangu, sema una shilingi ngapi labda nikusaidie vipi?
Na 5,000 tu hapa. Sasa utanisaidiaje?
5,000. Lete. Nipe 9,000.
9,000 uko mbali, hemshika saba hizi hapa.
Saba mwanangu. Kwa vile washikaji tunakupa tu lakini poa, hamna noma.
Wewe chukua ukale tu mwangu, baadaye usije kugairi.
Poa, hamna noma. Ndio hivyo tu washikaji. Lakini 7,000 da. Poa, hamna noma. Kila mtu apate.
Sasa hivi sina simu, alafu ukiangalia simu yenyewe sio yangu. Na wenzini mimi unanikera. Sema jamaa akiniona ataniambia chake. Sema nitamkimbia tu hapa issue. Sema fundi atanitambua. Fundi ndo kafanyia huni kweli? Sema atanitambua. Aya jamaa huyu dume kashaniona.
Bwana mdogo. Vipi kwanza?
Fresh.
Poa, sasa sikiliza. Ile simu yangu vipi? Tumekubaliana siku mbili, sasa ishapita wiki mbili tena.
Mwanangu angelijua hii hali yangu sasa hivi. Hiyo simu ingeachana nayo sasa.
Hali gani sasa?
Yani hapa ilikuwa mmelazwa taabani hapa sasa hivi nimeshindwa pesa ya dawa hapa.
Hayo mambo ya dawa mesi yangu, mimi nimekuja kufuata simu yangu tu.
Hapa sasa hivi nasubiria duka la dawa lifunguliwe tu ngachukue dawa hapa.
Mimi mambo yako ya dawa mimi siyajui. Mimi nataka simu yangu, sasa sema nyago yako.
Da. Basi poa, sema sasa hivi mwanangu hiyo simu imetokea majanga, simu imenipotea ile.
Ilipotea vipi? Mimi nataka simu yangu tu.
Eh bana, wacha nikueleze ukweli. Ile simu iliharibika, nikaipeleka kwa fundi. Kuipeleka kwa fundi, fundi kanitapeli mwanangu, ananiambia sijampelekea.
Utapeli wako na fundi wako huko huko, mimi ninachokitaka simu yangu.
Jamaa haelewi sasa. Basi poa, nipe siku mbili nitakupa simu yako.
Siku mbili tena kwa hiyo.
Itakuwa fresh hiyo.
Kwa hiyo Suzanne nilikwambia siku mbili, ukakaa wiki. Hayo ndio nakupa siku mbili, siku mbili uhakika.
Siku mbili uhakika mara hii, kweli kweli.
Hapo.
Da. Sasa huu msala mpya huu. Uhuni niliuanza mie, mwisho kaumaliza fundi. Sema fundi tulia. Sasa hivi acha nidili na huyu fundi. Nakunipa msala huu kimavya eti. Vipi mbona tunashtuana?
Mimi nilichokifuata hapa simu yangu. Mimi nakupa siku mbili na siku mbili zishafika. Juzi, jana na ndo leo. Sasa mimi ninachokitaka simu yangu.
Da. Kweli lakini ndo kama nilivyokuelezea. Ile simu keshukua fundi. Kama vipi tumfuate fundi?
Sikiliza. Mimi na wewe hatuwezi kwenda kwa fundi kwa sababu mimi nilipokupa simu fundi hayupo. Sasa tusema tu kwa fundi, mimi nitaongea nini kwa fundi?
Ndio ulikuwa hupo, lakini ile simu yako fundi anazengua. Sasa tukienda wawili kidogo angalau atatishika, alafu si unajua bonge la mtu mwanangu. Mbona unakuwa hivyo mwanangu kiboya? Twenzetu kwa fundi mwanangu.
Kwa hiyo unataka tuende kwa fundi sote?
Ndio twenzetu.
Basi poa.
Twenzetu.
Halo? Ah. Halo? Ah. Asikii, itakuwa simu mbovu hii mic. Halo? Halo? Eh? Subiri nikapeleke fundi.
Fundi vipi, ndio huyo hapa fundi.
Ndio huyo hapa.
Aha, vipi baba?
Hamna cha vipi sasa hivi ile simu yangu. Eh bwana, ile simu yako. Huyu ndo fundi nilomletea mimi.
Simu ipi?
Sikiliza. Huyu bwana kakupa simu, chafahamu. Lakini simu yenyewe si yake, nimemwazima mimi, chafahamu.
Simu ipi?
Sikiliza, huyu fundi anajifanya mshenzi tu. Anakumbuka kila kitu. Mimi nimemletea simu hapa. Huyu simu anayo.
Simu.
Bwana mdogo, huyu simu kakupa.
Bwana mkubwa ya fundi. Unataka tufike mbali kwanza.
Mbona simu mimi hamjanipa? Acha tu niseme ukweli. Ile simu ile. We niache kwanza. Mimi naongea na we mkubwa. Ile simu ile alinipa nibadilishie mahausi.
Aha.
Meli eka fresh. Lakini ile siku ile narudi, kuna sehemu nilikaa kitako. Kukaa kitako niliangalia saa ile simu. Hapo kwa mzee Ndimbo hapo. Babu hapo duka lilouzwa magesi na mazagazaga tele.
Karibu kwenu.
Karibu na kwenu hapo. Sasa ile simu mimi nilipokaa pale nilisinzia. Nilipoamka niliondoka. Ile simu mmeisahau. Na nilipokumbuka nimerudi, simu haipo.
Imepotea wapi?
Pale kwa mzee Ndimbo karibu na kwenu pale. Kwanza niachie.
Si simu ile? Kama bahati mwanangu. Ah.
Vipi bosi wangu, sikiliza, simu ulioniuzia mbovu, ushaona? Mimi nimekuja hapa kwa fundi ili anitengezee. Ila issue ulomfanyia sio poa. Fundi, angalie simu hapo. Mic mbovu.
Subirini kidogo, subirini kidogo niangalie. Mbona simu kama naijua hii? Mbona simu naijua, wewe umepata wapi?
Unaijua?
Jamani, hiyo simu ndo hii. Wewe umepata wapi?
Mimi simu kaniuzia huyu.
Babu, hii simu umepata wapi?
Wewe hii simu umepata wapi?
Sema la kweli simu imekota.
Hii simu ndo yako. Chukua, hatudaiani tena. Na mimi naondoka na hapa sitaki mtu.
Okay, bwana mdogo, simu yako hii hapa. Mimi na wewe tushamalizana.
Sasa mimi nataka pesa zangu. Simu yako ndo hii hapo. Simu yenyewe ulioniuzia mbovu, mimi nataka pesa zangu.
Mimi sitaki ugomvi. Pesa zako hizi hapa.